Neno langu kwake nadhani aongeze bidii, amtegemee Mwenyezi Mungu, awe na nidhamu kubwa, awe msikivu katika nani zake za mpira.
Wazazi wengi huwa wanawakataza watoto hususan wa kike kucheza mpira wa miguu kwa sababu wanaona watapoteza concentration ya masomo mengine ya darasani, lakini tumeona kwa Mary amepata ile scholarship ya kwenda kucheza mpira na kadhalika kwenda kusoma. Pengine hii inaleta funzo gani na kipi unaambia wazazi wengine ambao wana watoto wenye vipaji na pia kipawa katika masomo mengine darasani?
Of course, ningependa tu kuwaambia wazazi waweze kujali vipaji vya watoto wao, mfano kama hususan kwenye mpira. Sisi wenyewe pia hatukuamini sana katika kipaji cha mpira kwa Mary kwa sababu tunaona kama vile anapoteza muda, lakini kutokana na matunda ambayo alishaanza kuyaonesha before, tunaona kumbe kuna kitu ambacho inabidi kifanyike. So nawashauri wazazi kwamba kama mtoto wa kike anacheza mpira, basi waweze kumfanyia jitihada nzuri za kumwekea misingi mizuri, anaweza kafika mbali kama hivi tunavyoona. Kwa nashauri wazazi kwamba waweze kusupport vipaji vya wanao, wawe wa kike wa kiume, sawa.
Kweli mjomba ni mama. Lakini tunataka tumsikie mama, aseme tu atamtakie heri.
Ah, sawa.
Bibi amtakie heri mjukuu wake, tumalize.
Sawa sawa.
Mweke msogeze
Okay, mimi naitwa Steven Bonaventura Siame. Yes.
Huu mkoa wa Siame umekaa. Sogezee tu, msogezee tu mic. Au bibi furaha imezidi.
Na mimi naitwa Leonia Kalindo, Mama Siame. Mimi nina furaha kubwa sana kwa mjukuu wangu kucheza mpira, akaendeleze na huko, na msihi huko anakoenda atamkuta bibi, atamkuta babu, atamkuta baba, atamkuta kaka, atamkuta mjomba. Ninachoomba aendelee na utaratibu aliotoka nao, akaendeleze na huko. Na washukuru waliomsaidia, walimu wake, mkuu wa chuo. Nashukuru sana, sina mengi aliyoongea mzee ndo hayo hayo aliyoongea mwalimu, aliyoongea mkuu wake ndo hayo hayo, sina mengi zaidi, ila nina furaha kubwa sana. Sikutegemea kama anaweza akawa na kipaji, kwa sababu nilikuwa namuona ni mtu ambaye anapenda kucheza na watoto wa kiume. Hakucheza na watoto wa kike hata siku moja. Yeye ni mpira na watoto wa kiume. Nashukuru sana. Nina furaha kubwa sana kwa binti yetu. Sina zaidi.